Mgogoro ndiyo ni mgogoro kati ya bosi wa Yanga Engineer Hersi Said na Allan Okello. Maana hapa katikati kumekuwa na tetesi kati ya Allan Okello na Engineer Hersi kwamba Allan Okello winga kutoka Vipers ya Uganda anataka jiunge na wanajangwani hao Da Young African, lakini Okello sasa hivi ameingia kwenye mgogoro mzito. Sasa kama unataka ujue ni mgogoro gani, endelea kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho wa hii video, na kama we ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndo vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media kwa taarifa za michezo na burudani na vitu vyote vinavyotrend utavipata hapa Tubone Media. So hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Sasa leo tuna mgogoro ambao umezuka hivi karibuni kati ya Engineer Hersi na Allan Okello. Maana ukianza kuangalia Engineer Hersi ni mwenyekiti wa Young African ambaye ameifanya Yanga mpaka iwe pale, maana amesajili wachezaji yeye mwenyewe kwa mkono zake na kwa hela zake. Ukianza kuangalia kama Pacome Peodoh Zouzoua ambaye Engineer Hersi alipanda ndege moja kwa moja kwenda kule Cote d'Ivoire, Ivory Coast kumfuata Pacome Zouzoua na hivyo basi kumleta pale Jangwani. Ukianza kuangalia na Stephane Aziz Ki ambaye kulikuwa kuna mjadiliano kuondoka kwa Stephane Aziz Ki, lakini Engineer Hersi alifanya kila kitu na Stephane Aziz Ki akasaini, na baada ya mwisho akasaini mkataba wa mwaka mmoja, na baada ya kumaliza mwaka mmoja tunaanza kuangalia Stephane Aziz Ki alijiunga na Wydad Casablanca, lakini alipata baraka zote kutoka pale Jangwani na baraka zote kutoka kwa Engineer Hersi. Sasa Engineer Hersi amekutana na chuma cha kutoka Uganda ambaye ni Allan Okello, ambaye hivi karibuni kulikuwa kuna taarifa zinahusishwa kujiunga na Young African, ambapo Engineer Hersi kwenye mitandao ya kijamii alisema ametumia hela kadhaa kumleta pale Jangwani, lakini kitu ambacho amekifanya Allan Okello ni kwenye interview moja ambako amejibu kwamba yeye hayupo tayari na sio kwamba amezungumza na mabosi hao, bali ni porojo ambazo zinaendelea mitandaoni na kumtaka Engineer Hersi asiendelee kupotosha watu na kwamba yeye amejiunga na Young African. Amesema bado yeye ni mchezaji wa Vipers ya Uganda na yupo tayari na anapokea ofa nyingi kutoka kwa timu mbalimbali, lakini bado chaguo lake yeye bado hajachagua vizuri kwamba ni timu gani ambayo anataka huduma na akajiunge nayo. Hayo ndo maneno ambayo yametolewa na Allan Okello. Sasa naye Allan Okello tutajua kama maneno yake ni ya ukweli au la, maana kumekuwa na sintofahamu kati ya Engineer Hersi na Allan Okello. Je, kipi kitajiri? Allan Okello atakuja kujiunga za Young African au Engineer Hersi atatoa msamaha kwa kile kitu ambacho amekifanya? Maana Engineer Hersi ameanza kusema kwamba Allan Okello ni mpaka saizi ni mwananchi na ametumia gharama fulani kumleta pale Jangwani, kitu ambacho Allan Okello yeye mwenyewe hajakizungumza bado na bado hajaconfirm. Sasa kipi kitaendelea hapa Tubone Media? Tutakuletea kila kitu ambacho kitaendelea kati ya Engineer Hersi na Allan Okello au kati ya Da Young African wanajangwani na Allan Okello. Je, atakubali kujiunga na Yanga au ni tetesi tu zitabaki kuwa tetesi na atajiunga na timu nyingine? Yote utayapata hapa Tubone Media, na nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza na tuangalia, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. So hakikisha umesubscribe kwa taarifa nyingine, maana Tubone Media tunaleta vitu ambavyo vina trending kwenye upande wa soka, burudani na michezo. So kama wewe ni mwana michezo na unapenda hivi vitu, hakikisha umesubscribe, maana hivi ndio vitu ambavyo tunavileta hapa Tubone Media. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine tukutane tena kwenye video nyingine. Bye bye.